Namba 48. Kwa sababu tushajua umuhimu wa kupokea damu ya Yesu na mwili wa Yesu, nataka kukuwekea imani ambayo itafanya ukipokea huu mwili ambaye ni damu ya Yesu, maisha yako ibadilike. Nataka kupatia imani ambayo ukiwa na shida na utumie damu ya Yesu, kuna vitu zitachange. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaimba pesa anasema kwamba damu hii inaponya. Hii damu ukiitumia kwa imani, kwa sababu ni about to understand about spiritual things. Ni mpaka uelewe mambo ya rohoni. Hii ni mambo ya rohoni. It's not about physical. It's about spiritual. Una apply spiritual inasaidia physical. Hallelujah. Unatumia spiritual inasaidia physical. Sasa tunapoenda kutumia meza ya Bwana, ningependa kwamba kila mmoja wetu aitumie. Na kwa wale ambao labda hujaokoka, tutakuombea wokovu. Hiyo sio shida. Tukishakuombea wokovu, uko na ruhusa ya kutumia meza damu ya Yesu. Basi hii haina sheria kama vile tulikuwa kwa dini. Damu ya Yesu amesema kwamba fanyeni hivi wana nani wote wanayemwamini. Amen. Fanyeni hivi mkikumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu, wana nani wote wanayemwamini. Sasa haina sheria kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi. Hapa kila mmoja anaipokea damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tengeneza sauti dition, maana kunifinya ilikuwa vizuri sana. Amen. Mama leo hajakuja, hajasikia vizuri, hajapatikana leo. Kwa hivyo hii usifanye vile ulikuwa unazoea kufanya. Hii damu ya Yesu tutumie kama wakati huo mwingine. Nataka uamini vizuri zaidi. Wale watu ambao wanaenda hospitali wanapatiwa dawa ya kumeza, wanafuata masharti. Masharti yangu ni hii: uwe na imani, kitu cha kwanza. Namba 2, uwe umeokoka. Namba 3, umwamini Mungu. Namba 4, uamini yule ambaye anakuhubiria ambaye ni Pastor Albert. Halo. Halo. Sasa ukishafanya hivyo, yule daktari anahudunga sindani, kama hutamwamini utatoa nguo adunge huku nyuma kweli? Hello, utamwamini kwa Mungu number 1. Number 2, yule mtu anakuhubiria hapa ambaye nimepatiwa madhabahu ni mimi. Uniamini pia ya kwamba nikikuombea unapona, unapona. Haleluya. Nikitamka baraka kwako ukipokea unapona. Hivyo ndo nataka. Bwana asifiwe sana. Soma John number 48.
Yohana 6:48 imeandikwa, mimi ni mkate wa uhai.
Yes.
Wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa.
Yes.
Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yeyote atakayeula asife. Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele. Na mkate nitakaompa ni mwili wangu ninaotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu.
Yes. Mpaka namba 51. Waachie hapo kwanza. Sasa tuongee kwanza juu ya huu mkate. Sasa Yesu akaambia Mafarisayo, mimi ndio mkate unayeshuka mbinguni. Akasema wazee wenu walikula ule mkate lakini walikufa. Kuna mkate ulishuka yale maana wakati wa Musa walikula lakini wao wapo. Lakini anasema yeyote atatumia mkate huu. Akasema hivi, mkate huu ni nini? Is my flesh, ni mwili wangu ninaowapatia. Ukisoma 52 pale 53, waliposikia Mafarisayo ya kwamba Yesu anataka kuwapatia mwili wake, wakatoroka. Hata wanafunzi wengine wakatoroka, wakasema hatuwezi kula mwili wa Yesu. It's not about physical mwili. Ambie mwenzako sio mwili ile mwili ile ya ukweli ile. Ni mwili ya spiritual. Sasa anasema kwamba ile mwili, ile mkate waliokula walikufa, lakini ile mkate naye inaenda kuwapatia ni mkate ambaye inawapatia uhai, inawapatia uzima. Ili neno nitarudia sana tena, nataka unirudie ndio uelewe ya kwamba unapoenda kutumia mwili wa Yesu, hii sakramenti ni mwili wa Yesu, unatumia nguvu za kukupatia nguvu katika mwili wa physical na kukufanya kwamba kama kuna magonjwa iko ndani inaanza kuyeyuka. Hii mwili ambao utakula sio chakula Nowadays mimi hata nikienda mahali sisemingi kanisa yangu, hiyo kitu iliisha. Hiyo kanisa mnasemanga yenu hiyo, utajipata ukiwa kwa moto na hiyo kanisani. Katika madhabahu ambayo ni mzuri, unapokea kitu unafaa. Sikia, mami, ukipokea hii mwili ya Yesu hata kama afya yako ni mbaya, utaanza kunona. Utaanza kunona. Hata kama unakulanga nyama na unoni, hii mwili amesema kwamba iko na uzima. Ah, pastor, hii mwili iko na uzima. Kama unaotanga ndoto mbaya, leo unaenda kutumia mwili wa Yesu. Hizo ndoto mbaya zitatoroka, ndoto za mapepo, spiritual husband, spiritual slaves watatoroka kwa jina la Yesu. Na huko nje na wanawake, ukitumia mwili wa Yesu, hiyo kiu inanyauka. Kama kuna kiu ya sigara, kiu ya pombe, ukitumia mwili wa Yesu inanyauka. Imagine now, ni eternal life. Yaani baada ya hii dunia unaenda kupokea uzima wa milele. Namba 52 sitaisoma, lakini wa Mafarisayo waliposikia ati Yesu anawapatia mwili, walielewa physical. Ambia jirani yako, unaelewa hii aje? Muulize unaelewa aje? Usiwe kama Mfarisayo katoroka. Usitoroke. Sikupi mwili yangu mimi, ni ya Yesu. Kwa hivyo usitoroke. Just be patient hapo, kae tu uone. Kwa hivyo waliposikia waliambia, huyu mtu kana anatupatia mwili yake aje? Yesu alikuwa na wanafunzi wengi wakapunguka. Amen. Saa hii na anasema kwamba niko na uhai wa kukufungua, niko na uhai wa kufungua ndoa yako, niko na uhai wa kupatia kazi, niko na uhai wa kupatia biashara, niko na uhai wa kupatia watoto. 53 nasema namna gani?
Inasema, Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu.
Yes. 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 Sikia. Sikia. Msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake. Wangapi wako tayari kunywa damu ya Yesu? The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ya kwamba msipokula takuwa na uhai. Na kumbe kuna watu wengi hawana uhai. Tunaona tunaona mtu amekaa hivi, kumbe hana uhai. Unasema kwamba ukiitumia vizuri inakupatia uhai. Kuna watu watapona leo hapa. Haleluya. Kuna watu leo wanapona hapa. Kuna watu wanapokea. Hii damu imebeba kila kitu. Imebeba blessings zako, baraka zote. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu mwenyewe. Yaani huyu ni Yesu mwenyewe, ya kwamba hiyo damu inabadilisha. Kama sikia nikwambie kitu hapa, kama nikwambie kitu. Kama watu wanaambukizana ugonjwa, si kuambukizana tu, lakini iko hivi ya kwamba iko hivi pasa, damu yako ama yako ikiwa iko na magonjwa, sikia vile wanasayansi wanasema ama madaktari, na huyu ujikate kwa mwili yako na kijembe ama wembe. Mombasani, watu Mombasani, unajua tumekaa sana kupata sawa, umejikata nayo sasa, na hiyo damu kwa hiyo kijembe iko yako, na mwingine hajajua kama ulijikata. Sikia, na akuje ajikate na hiyo wembe, anaambukiza maambukizi. Sasa sikia, kama damu ya mwanadamu inaweza kuambukizana na mwingine, ibebe viini iweke kwa mwingine, je, damu ya Yesu imebeba baraka mingi? Imebeba baraka mingi. Leo natamka ya kwamba unapoenda kutumia damu ya Yesu, imebeba mafanikio, imebeba blessings zako, imebeba ndoa yako, imebeba kazi yako, imebeba uzima, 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 uzima wa milele. Amen. Takataka zote ambazo ulikuwa nazo huko, kila laana ambayo ulikuwa nayo, watu waliongea vibaya kwako, isafishe na hii blood of Jesus. Roho ya umaskini iondolewe, wewe ukuwe tajiri. Roho ya magonjwa iondolewe, wewe ubaki mzima. Leo lazima kitu ifanyike kwa hii madhabahu.
Damu ya Yesu naombea watu na kunaanza kulipuka kule, kunalipuka kule. Kama sasa hatari ni ile, kama kuna mapepo ndani yako lazima yatatoka leo. Iko na uwezo wa kukufungua, iko na uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Damu ya Yesu iko na uwezo wa kukutoa chini kukuweka juu. Hiyo tu leo hapa watapona tu, yaani unapona tu, ukitoka pale umepona. Unasikia mwili uko mwepesi, utasikia wengine madawa ulikuwa unatumia hutaki hiyo madawa kwa sababu umepona. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ama kuna mtu ameshakuja kuniambia, pastor, nilikuwa na ugonjwa nimeenda kupimwa na hiyo ugonjwa siuoni tena. Alikuwa forever kwa sababu the time unatumia damu ya Yesu inasafisha kila kitu ndani mwako. Hata kama walikuroga, urogi itaondoka leo. Hii ndio dawa. Dawa si ya kwamba tu kwa sababu umekuja kanisani utoke hapa na miracle yako. Hii Januari tunabaki na kama wiki mbili kabla ijaisha, kuanze kukua na first miracle. Amen. Huyu tayari kuna first miracle. Biblia inasema alipata kazi nyingine. Yaani alikuwa na leo,